Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hii ndiyo lugha ya Waislamu ulimwengu mzima. Tumeitikia wito wako wewe Mwenyezi Mungu, tumeitikia. Hakika neema na sifa zote ni zako, huna mshirika. Tumekuja hapa kuitikia wito wako, tumeacha kila letu, tumekuja kuitikia wito wako. Hija ni kumfanya mwanadamu aachane na mila zote potofu, abakie na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayofanana kwa watu wote, yatakayofanana kwa wazungu, yatakayofanana kwa Waswahili, yatakayofanana kwa Wachina, yale yale. Yaleko vizuri eh? Na tukawekewa mfumo wa ibada ya aina hii. Leo aje Mchina hapa ajui Kiswahili kabisa, anaweza kuwa imamu wetu na tukaswali mpaka tukamaliza bila ya tatizo lolote. Na wewe pia ukienda China utaswalisha na kutakuwa hakuna tatizo la namna yoyote ile. Hija inatoa uthibitisho wa jambo hilo, lakini pia hija inatoa kipimo cha udhalili wa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda hija, kuna sehemu inaitwa Muzdalifa. Kisheria eneo hilo haliruhusiwi kujengwa, na kisheria eneo hilo watu wanatakiwa walale hapo nje bila ya kujali mvua inanyesha, bila ya kujali kuna vumbi, bila ya kujali kuna nini. Watu wote lazima mlale pale. Hata kama ulikotoka una nyumba za ghorofa 400, pale utalala chini. Naeleweka vizuri? Kuthibitisha wewe ni dhalili kama walivyo watu wengine madhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naeleweka vizuri? Kwa historia zamani, ibada ya hija ilikuwa ikiishia katika msikiti wa Maka, ndio hija ilikuwa ikifanyika. Mwenyezi Mungu akabadilisha mambo hayo, na Mtume Muhammad akasema alhajju Arafa, hija ni mtu kufika Arafa. Usipofika Arafa wewe hujahiji, hata kama ulitumia ndege binafsi kwenda, utakuwa hujahiji kama hujafika Arafa. Na hata kama mgonjwa uko mahututi kitandani, upelekwe na kitanda chako Arafa, ndio utakuwa umehiji. Usipokuwa, ukiwa hospitali hakuna hija. Mwenyezi Mungu, huyu mgonjwa ndiyo hana hija mpaka afike Arafa pale. Na Arafa marufuku kujenga nje, na hapana kazi nyingine Arafa. Kazi ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu aliye, antumul fuqarau ila Allah, ninyi wote ni mafakiri, sio masikini. Mungu anasema antumul fuqara ila Allah, ninyi ni mafakiri. Ufakiri ndicho kiwango cha mwisho kabisa cha uwezo wa kuendesha maisha. Mungu anasema dunia nzima antumul fuqara wallahu huwal ghani, tajiri ni Mungu tu, mliobaki wote nyinyi ni mafakiri. Inawezekana una hela nyingi sana, lakini unayo mahitaji mengi sana ambayo huwezi kuyapata. Naelewa vizuri eh? Hela unazo kweli, lakini wewe unaweza kuwalazimisha watu wakupende wewe? Haiwezekani. Kuna mtu anaumwa kweli mzima, ana pesa kweli kweli, Mungu kamkirimu sukari tu, anakunywa chai haina sukari, pilau hakuna kula, biriani hakuna kula, hela anazo. Na kuna mtu hana hela kabisa, lakini akifumania pilau no, itaona shughuli zake. Naeleka vizuri eh? Ehe. Kuna mtu kamfukuza mtu kazi, yuko ghorofa ya 3, kamwajiri mtu kazi chini, analinda usiku saa 9 za usiku, usingizi hana, ametoka kwenye balkoni pale, ukimwangalia unaweza kufikiri anapunga hewa, kumbe usingizi hana, anahangaika hangaika, sijui laje itakuwaje. Anachungulia chini, anamuona mlinzi wake anakoroma pale chini nje.
Sema mimi niko ndani air condition na mlinzi huko chini, sina usingizi. Huyu yuko nje kabisa, mbu wake mbu wanampitia, kalala. Mshenzi kweli kweli huyu. Unaona kazi ya Mungu hiyo? Sasa kuwa ndani ya nyumba nzuri sio maana yake utapata usingizi, hapana. Ni Mungu akupe tu hali hiyo. Antumul fuqara, ninyi ni mafakiri, hela unazo lakini huwezi kumiliki afya yako. Naeleweka vizuri? Kuna mtu kazungukwa na madaktari 10 anakufa hapo hapo. Madaktari bingwa watupu hapo. Anakufa hapo hapo. Naeleweka vizuri? Ehe. Na kuna vichaa wanazunguka huko, wanakula majalalani, hawapati kipindupindu wala korona. Fanya wewe basi. Angalia Mungu alivyo. Wao na majalala, majalala na wao, kipindupindu unaugua wewe, yeye haugui. Naona kazi ya Mungu hiyo. Aha. Antumul fuqara, nyinyi ni mafakiri. Wallahu huwal ghani, na Mwenyezi Mungu ndiyo tajiri. Hija ina kipimo cha kuonyesha ufakiri wa wanadamu wote duniani. Wala usijivune kwa chochote ulicho nacho. 100 kwa 100 chumba hicho, sio 6 kwa 6, 100 kwa 100. Ehe, ukitaka kulala unajaa humo 100 kwa 100. Futi 2 tu mahali kona hapo. Kitanda chako 8 kwa 8, sawa, panda kitandani futi 2 tu. Una haja ya kuwa na chumba 100 kwa 100, kumbe wewe utaelewa futi 2 tu. Huu ni utajiri wa kufikirika. Antum fuqara ila Allah, ninyi ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu ndiyo tajiri wa kweli. Naeleweka vizuri eh? Kuna kichekesho kilifanyika hapa, ilikuwa Iringa sijui ile. Kuna mtu kafa na hela kweli, wamemchukulia sanduku la kumzika milioni 5, sanduku tu, wakamvika na suti ya milioni 2, suti tu, wakamwekea na suti ya kubadilisha, wakamwekea na simu na imejazwa vocha, wakamwekea mndani, wakamwekea na hela labda kutakiwa matumizi, wakamwekea, wakafunika, wakamtengenezea kaburi la karo lina marumaru na mfuniko wake wa kusukuma ule gii. Ukienda kijijini tu mtandao haupatikani, umefukia kwenye shimo, huu mtandao unaupata wapi? Umewekewa na simu, umewekewa na hela na suti ya kubadilisha. Angalia akili ya mwanadamu. Hivi huyu mtu ana akili sawa sawa kweli? Mtu yule atapata muda wa kubadilisha nguo hizo? Hiyo simu unayomwekea mawasiliano yatafika huko? Ikitokea akakupigia simu anakuita, utakwenda? Je, mara moja utakwenda? Unaona mwanadamu alipokuwa hana akili sawa sawa. Antumul fuqara, nyinyi ni mafakiri, wallahu huwal ghani, Mwenyezi Mungu ndiye tajiri. Hija ni uthibitisho ya udhalili wa wanadamu wote duniani. Ninyi wote watu wa namna hii moja. Hizi ibada zina kazi zake, tukizisoma na tukizitekeleza kwa kujua kazi zake, kila Muislamu atakuwa na nidhamu. Hakuna Muislamu atakuwa na kibri, hakuna Muislamu atakwepa. Hakuna ibada inayokwepa kama ibada hii ya saumu. Kumbe kazi yake ni kukutengeneza wewe mwenyewe. Kazi yako kutengeneza visingizio kila siku. Basi shehe, nauliza hivi, kwa mfano ulikuwa na mwanamke, una mpango wa kumuoa, hamjaoana, una mpango, lakini mara Ramadhani imefika, hamjamaliza jambo hilo. Sasa ikawa kama mnasaidiana, wewe unasaidia unanunua, yeye anasaidia kupika. Kuna ubaya wote shekhe? Yani anamzunguka shekhe ili apate jibu la kwamba kuna ubaya. Hili jambo sio la shekhe, hili jambo la kwako mwenyewe. Hii chenga ya mwili unampiga nani? Unampiga Mungu eh? Ujifanye wewe unamsaidia yeye, wewe unasaidia kuemea, yeye anasaidia kupika.
Alafu mnafuturu, kuna ubaya wote? Maneno hayo unayemwambia nani? Kwa sababu saumu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa innahu li, saumu ni yangu mimi. Sasa maneno hayo unauliza msikitini, unamuuliza Mungu kwamba bwana, kuna ubaya gani huyu awara yangu huyu mwezi wa Ramadhani huu na mpango wa kumuoa lakini bado. Sasa hapa tumeamua tusaidiane, mimi naemea, yeye anapika. Mungu unaonaje hiyo? Ndio unamwambia hivyo maneno hayo Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni ibada ya kumtengeneza mwanadamu akae vizuri ili aweze kutekeleza ibada nyingine kwa namna nzuri inayofaa. Tumeelewana vizuri? Nimejaribu kuwafanyieni kwa uchache uchambuzi wa nguzo zetu za Uislamu, sio kwa maana ya amri ya Mwenyezi Mungu, sio kwa maana ya kupata thawabu, wala si kwa maana ya kuogopa dhambi. Ni kwa kujua kazi ya ibada hizi kwetu ni nini, na kila mmoja afanye akijua jambo hili nalifanya lina kazi hii kwangu. Sala hii ina mawasiliano mazuri hata kwetu tu. Alhamdulillah, mkutano wa namna hii ungekuwa wa siasa, tungehitaji hata kama chini kwa chini tu na 300,000 ya kukuandikieni barua, kuomba kibali na nini, lakini Ramadhani imefika, njaa tu, wote mko hapa, tunaburudika vizuri kabisa. Naeleweka vizuri? Kuna watu wanaitwa kwenye semina na wanalipwa, usipowalipa semina ya pili hawaji. Kesho tutakuwa tuna darasa, mtakuwa mje kwa sababu hatulipi mna. Umenielewa vizuri eh? Mwenyezi Mungu akutengenezea ibada zina kazi maalum, kuonyesha kazi ya sala ni mawasiliano. Mungu akatuwekea kila wiki lazima kuwe na ibada moja itakayokuwa na message ya wiki. Kila msikiti ufanye hivyo. Na kabla ya msemaji hajaanza, anakuja mmoja anasimama pembeni anasema, idha saida alkhatibu ala almimbar fala yatakallamu ahadu minkum waman takallama faqad lagha waman lagha fala jum'ata la ansitu wastami'u la'allakum turhamun. Hatibu akianza kupanda hapa katika mimba, akianza kuhutubia, asizungumze mmoja yote kati yenu. Atakayezungumza atakuwa hana Ijumaa. Tulieni msikilize mpate kurehemiwa. Watu wote wamekaa wametulia wanasikiliza. Wengine ni waalimu wanayezungumza, ndio mawalimu wake, lakini wamekaa wanatulia. Fursa hiyo ulitaka ungeipata wapi hapa? Sasa hiyo wewe mwenyewe pale chizi tu umeshindwa kudeliver message inayofaa, lakini watu wamekaa tulivu wanakusikiliza na wameambiwa msicheze, mpaka wakafikia kusema ukimwambia mwenzio tulia, na wewe umecheza. Wewe uliosema tulia ndio kucheza kwenyewe huko. Kwa hivyo hata mwenzio akicheza, labda utumie msimu wa kizamani, mkate jicho tu. Lakini sio mwambie tulia. Ukimwambia tulia, wewe ndio umecheza unasema tulia. Dini inakujengea mazingira, wape message watu. Halafu umekaa hapo unaambia, unajua ukibanwa na ushuzi, bwana we. Hii ni kipindi cha mawasiliano bwana. Tupe taarifa muhimu tunazozihitaji. Tuna jambo gani tunatakiwa tufanye kama Waislamu? Tuna jambo gani hatutakiwi kufanya kama Waislamu? Kuna jambo gani la muhimu hatulifanyi? Kuna jambo gani lisilofaa ndilo tunalofanya? Tupe mawaidha pale, tupe maagizo kamili kutoka pale. Huu ni wajibu. Kila wiki lazima message ya namna hiyo ipatikane. Swala kazi yake ni mawasiliano. Ukiwataka Waislamu kuwapa ujumbe, wewe usipate tabu, kaongee na imamu tu kwamba bana, kuna jambo hili muhimu, imamu ataliingiza kwenye Ijumaa, message itafika kwa watu bila ya tatizo lolote, kwa sababu sala ni mawasiliano kwa Waislamu. Ndivyo tunavyotumia sisi. Sisi tunatumia hiyo kukashifiana, kumponda mwenzio, kumsema Muislamu mwingine. Hatutumii ibada kwa kazi tulizoletewa. Hizi ibada ndugu zangu zina kazi zake. Ni muhimu sana tukajua kazi ya ibada hizi, ili tutekeleze ibada kwa mujibu wa kazi zake, tupate faida hapa duniani na tupate malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Sijui kama nimesema maneno machache au nimesema maneno mengi, lakini nilikuwa nazungumzia neno moja tu, kazi za ibada basi. Mengine yote nilikuwa najaribu kutoa mfano tu, nilichokuwa nazungumza kazi za ibada basi. Ndio maana nasema maneno yenyewe machache, kazi za ibada. Kuna mtu ana swali anataka kuniuliza?
Maswali mawili
Naam.
kuhusu daku. Daku ni sunna ambayo Mtume ameipongeza.
Naam.
Lakini kuna mtu anakwambia mimi sili daku, nakula saa 4 analala. Sasa ungefafanua daku ni kitu gani ili watu waelewe. Swali la pili, kiwango cha zaka kwa sasa.
Anasema hivi, amesikiliza maeneo mawili ya kazi za ibada, angetamani kujua vizuri katika kazi ya saumu, hasa eneo la daku. Yupo anayesema mimi kwa tatizo langu ni kila saa 4 basi sili tena mpaka kesho naingia kwenye saumu. Na sisi tumesikia ukisema hapa daku ni sunna, imesisitizwa. Sasa huyu ambaye hali daku nafasi yake nini kwenye saumu? Kama tulivyosema, saumu ina mambo ya nguzo, ina mambo ya sunna. Mambo ya nguzo ni mambo ya lazima kufanywa na kila mtendaji wa ibada. Miongoni mwa nguzo za saumu ni nia ya kufunga na kujizuia kula kwa wakati uliopangwa. Miongoni mwa suna za saumu ni kufuturu kwa wakati na kula daku kwa wakati. Kufuturu kwa wakati ni pale tu jua linapozama inatakiwa ufuturu. Na kula daku kwa wakati ni kula daku mwishoni mwa usiku. Adabu ya kula daku si chakula cha kupitiliza. Daku ilitosha kabisa kuwa glasi ya maji katika usiku wa mwisho, ilitosha kabisa kuwa ni daku, glasi ya maji au kikombe cha chai au kokwa 3-5 za tende, ilitosha kuwa daku. Unapokula chakula kamili saa 10 za usiku, unazuia zoezi la saumu kufanya kazi yake kwenye mwili wako kwa namna inayofaa. Naeleweka vizuri? Mwenyewe utakuwa unazuia jambo hilo. Kama ambavyo kula daku sio wajibu, na vile vile kula sana sio haramu. Naeleweka vizuri? Kula daku sana sio haramu, lakini ni dalili ya kwamba wewe hujui maana ya kufunga, ndiyo maana unakula sana daku, kwa sababu kazi ya kufunga huijui na kazi ya saumu huijui. Ungeijua usingekula sana. Ni jambo la halali kama anavyosema Imam Shafi. Yako mambo yanaumiza sana watu ingawa ni ya halali. Kuna mtu ana wake wanne, kutwa moja anawapitia wake wake wanne wote kwa kutwa hii, lazima aingiliane na wake zake wote wanne kwa siku moja. Kweli wake zako na ni halali yako, lakini jambo hilo linadhuru afya yako. Ni la halali kweli, lakini linadhuru afya yako. Hata Qur'ani inasema kwenye vyakula tu, kulu washrabu, kuleni vya halali na kunyweni vya halali, lakini wala tusrifu, msifanye israfu, msile kupitiliza kisa unakula halali.
Utaharibu afya yako. Kwa hivyo kama maumbile yako hayasumbuliwi na wewe kula saa 4 mpaka kesho wakati wa kufuturu, sheria haikulazimishi juu ya jambo hilo. Na kama mwenyewe hutaki fadhila za kupata thawabu nyingi kwa kula daku japo glasi ya maji, ukajinyima fadhila za thawabu nyingi kwa glasi ya maji, kisa tu mimi kila saa 4 sili tena, huu ujinga wako mwenyewe. Sheria haiwezi kulazimisha, lazima upate thawabu hizi, lakini inakufahamisha ziko fadhila kubwa katika jambo hilo. Lakini pia miongoni mwa mambo haya, tumbo halitakiwi kuachwa wazi kabisa kwa muda mrefu. Ndio maana ikaweka kipindi cha daku, kula kiasi ili tumbo liwe na jambo la namna fulani, lisije ikawa kweli umepata faida ya saumu, lakini pia umedevelop uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo kwa sababu umeliweka tumbo wazi kwa muda mrefu. Naeleweka vizuri? Hayo yote yanaendana na kauli ya Mtume Muhammad, sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Kuleni kwa wakati, kuleni kidogo, chelewesheni daku yenu, mle kidogo, ili mradi tumbo lisiwe limebaki muda mwingi likiwa wazi, ni tatizo kwa afya yako. Hayo ni maelezo ya kitaalamu yanayotokana na manufaa yako ya kiafya. Kwa hiyo kupuuza na wewe sio mtaalamu, huko ni kudharau. Naeleweka vizuri, huko ni kudharau. Ni kama vile umeambiwa na daktari vidonge hivi mbili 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 kutwa mara tatu. Huyu bwana yeye anasumbua, ukavipiga 6 vyote asubuhi. Kweli alikwambia unywe 6, lakini ilikuwa 2 kama masaa 8, 2 kama masaa 8, 2. Usijipe utaalamu tena ukapiga vyote wakati mmoja, kisa ndio nilivyoandikiwa kwa siku, sina siku nimevimaliza. Kweli ilikuwa 6 kwa siku, lakini ilikuwa lazima uweke gap kati ya vidonge viwili mpaka vidonge viwili vingine. Haya ndiyo maelekezo. Kama tunavyofuata maelekezo ya wataalamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu ndiye mtaalamu wa mwisho tunayelazimika kufuata maelekezo yake ya kitaalamu kwa mujibu wa afya zetu. Ila wanasema hivi, sehemu yenye thamani kubwa katika sala ni mtu kuwa kasimama, ndiyo sehemu yenye thamani kubwa. Sala ina maumbile mengi, kuna kusimama, kuna kurukuu, kuna kusujudi, kuna kukaa tahiyatu. Sehemu yenye thamani katika sala ni kusimama. Kwa hivyo ukiwezekana, ukisoma Suratul Fatiha ukimaliza, soma sura ndefu inavyowezekana, uwe umesimama muda mrefu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ukiwa una sala ya haja, basi jitolee kusimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mahali kwa kiasi unachokiweza. Hiyo ni thamani ya sala. Mahali pazuri pa kumuomba Mwenyezi Mungu ni wakati wa sijida, ila sio mahali pazuri pa kukaa sana, unaweza kutoka damu ya puani bure. Ila mahali pazuri pa kumuomba Mungu ni wakati wa sijida. Eleweka vizuri. Kwa hivyo unatazama tu nafasi yako, uwezo wako, kiasi kiwango gani unaweza kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Usifike mahali tena umesimama huna cha kufanya, unafikiria shughuli zako. Amesema tusimame, basi umesimama sasa.